أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول قبل كل شيء بلا ابتداء، والآخر بعد كل شيء بلا انتهاء. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayepaswa kushukuriwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nguvu na afya nzuri za kuweza kukumbuka na kutekeleza amri zake. Ndiyo maana tumefika kwa ajili ya kutekeleza swala ya Aljumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika Qur'ani kuhusu na swala la watu kufanya ibada ya swala ya Aljumaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inaponadiwa swala katika siku ya Aljumaa, fas'au ila dhikrillah, basi fanyeni upesi, nendeni mkamsikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala, nendeni mkafanye ibada ya swala ya Aljumaa. Lakini mnakwenda kule muache shughuli zenu zote. Hata kama mtu alikuwa ana biashara, basi aache biashara yake, aache kazi yake, aende kwa ajili ya kuswali swala ya Aljumaa, kufanya ibada ya swala ya Ijumaa. Kwa hiyo sisi tutamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tumemsikiliza na ametupa nguvu ya kuweza kulitekeleza swala hili. Lakini leo katika Aljumaa hii nitasoma aya moja, halafu ndiyo itakuwa ni aya ya kuingia katika maudhui ambayo maudhui hiyo ndiyo itakuwa ni maudhui ya swala ya Aljumaa kwa siku ya leo insha Allahu Taala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, ya ayyuhallazina amanu ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, lakini na kila nafsi, kila mmoja atazame, aangalie katika nafsi yake ametanguliza nini kwa ajili ya kesho yake. Mwanadamu atambue na ajue katika nafsi yake ametanguliza nini lighadihi, kesho yake. Lakini Allah anarudi anatuambia ile ile aya, ya ayyuhallazina amanu taqullaha waltanzur ma qaddamat lighad. Lakini anatuambia wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anayatambua, anayafahamu yale mnayoyafanya.
Sasa ninachotaka nikizungumze hapa, Allah katika aya hii hii moja anatuambia mcheni Mungu. Ya ayyuhallazina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah. Ya ayyuhallazina amanu taqullah. Kipengele cha mwishoni pia anasema wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu na mtazame katika yale ambayo mnayatanguliza kesho yenu. Mkisha yatazama yale ni mazuri, ni mema, unafanya mazuri ni mema, lakini katika yale yale mazuri Allah anakuja anakwambia wattaqullah, na muogope Mwenyezi Mungu katika yale yale unayoyafanya ni mazuri, unayatanguliza ya kheri, lakini ndani ya yale yale Mwenyezi Mungu anasema mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu katika yale yale mazuri mnayoyafanya. Sasa ukiangalia kiharaka haraka unaweza ukasema labda hizi aya zikoje, au imeletwa hii ni ile kimchezo tu, au ina maana gani? Umeacha mabaya, umefanya mazuri, lakini ndani ya yale yale mazuri umuogope Mwenyezi Mungu. Ndani ya ile ile swala yako ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uswali na ukaswali, ni jema, umemuogopa Allah, umemcha Allah, umeswali, lakini kwenye hiyo hiyo swala yako muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi? Katika ile ile swala yako, ile ile funga yako, lile jema ulilolifanya, pia umuogope Allah, usije ukajionyesha kwa watu, usije ukalifanya kwa ajili ya watu. Shekhe, mimi naswali sana, amri ya Allah swali na swali ni jema, lakini katika swala yangu nikafanya riaa, katika swala yangu nikajionyesha kwamba mimi naswali ili shekhe fulani anione na swali, mimi naswali ili jirani yangu anione na kwenda kuswali, mimi naswali nijulikane kwamba ni mswalihina, yani ni mtu mwenye kuswali sana. Watu wote watambue, shekhe huyu anaswali sana, shekhe mcha Mungu kweli kweli. Unaswali kwa hadafu ile. Swala ni wajibu, umetekeleza, umefanya, umemcha Allah, umemuogopa Allah, umekwenda kuswali, lakini bado katika swala yako unaambiwa umuogope Allah, uswali kwa ajili ya lillah, ufunge kwa ajili ya lillah. Ndiyo unakuta tunaambiwa tumuogope Allah, tumche Allah, halafu baada ya hapo katika yale yale pia tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyafanye kisawasawa lillahi tabaraka wa ta'ala. Sasa unaweza ukajiuliza mcha Mungu ni nani? Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi aliulizwa,
Allahumma.
anaulizwa yabna Rasulillah, ma maana taqwa, taqwa ni nini? Ucha Mungu ni nini? Akasema ya kwamba ucha Mungu an la yafqidaka Allah fima amarak, Mwenyezi Mungu asikukose katika yale ambayo amekuamrisha. Amekwambia swali, unaswali. Amekwambia funga, unafunga. Amekwambia usisengenye, unaacha kusengenya. Amekwambia usiibe, unaacha kuiba. Yote yale ambayo umeambiwa uyafanye, Mwenyezi Mungu anakukuta unayafanya.
Wa an la yajidaka fima nahak, na asikukute katika yale ambayo amekukataza. Yani asikukute katika lile ambalo Allah anasema usifanye, ni haramu, usifanye, basi usifanye. Hili ni baya, usisengenye, usisengenye. Bwana usiibe, usiibe. Wewe ndio utakuwa ni mcha Mungu. Lakini imezoeleka mtu akiwa anaswali sana na ana sijida yake kubwa kabisa safi, shekhe mcha Mungu mzuri, shekhe huyu ndio mswalihina huyu. Lakini utakuta akiahidi ile ahadi hatekelezi, akisema anasema uongo, anakaa anasengenya watu, lakini bado akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, muda wa swala, anawaambia shekhe, muda wa swala umefika. Hazungumzi na mtu, anaelekea moja kwa moja msikitini kuswali, lakini bado anasema uongo. Na sisi bado tunamuona aswali tukamuita ni mcha Mungu. Shekhe hajafikia kuitwa mcha Mungu. Mcha Mungu, Mwenyezi Mungu akukute unafanya yale ambayo amekuamrisha, na akukute au asikukute katika mambo ambayo Allah amekukataza. Wewe ndio utakuwa ni mcha Mungu. Lakini ni zipi sifa za wacha Mungu? Ukimsoma Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu wa alayhi, siku moja aulizwa na mmoja miongoni mwa maswahaba zake, anamuuliza, ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumin, sifli almuttaqin hatta kaanni anzur ilaihim. Anaambiwa nisifie, nipe sifa za wacha Mungu. Wacha Mungu ni akina nani? Je, ni wale wenye kuota sijida hapa au ni wenye kuingia msikitini sana? Sisemi vibaya, sisemi ambaye ana sijida kwamba haswali, ila ilivyofahamika ni mcha Mungu. Sasa anaambiwa, naomba unipe sifa za wacha Mungu ni akina nani? Sahaba wa Amirul Mu'minin ambaye alikuwa akiitwa Hammam anamwambia Ali ibn Abi Talib, sifli almuttaqin, nipe sifa za wacha Mungu, hata kaanni anzuru ilaihim, kwa zile sifa zao utakazonipa, utakazoniambia wana sifa gani, kama vile nawatazama, kama vile wako mbele zangu nawatazama kwa kupitia sifa zile. Lakini Ali ibn Abi Talib akawa hataki kushughulika na huyu bwana, hataki kumfuatilia sana, hataki kusikiliza sana. Vipi bwana? Hammamu anaendelea kumwambia Amirul Mu'minin, naomba nipe sifa zao niwatambue ni akina nani. Taban Hammam pia naye alikuwa ni minal mu'minin, ni miongoni mwa waumini. Sasa anataka apate sifa za waumini ni akina nani? Man huwa almu'min, sifa zake ni zipi? Lakini Amirul Mu'minin akawa kama vile hataki kumjibu, hataki kumwambia. Sio hataki kumwambia, lakini anafahamu akimwelezea zile sifa za wacha Mungu, kama yeye ni mcha Mungu basi anaweza akafa, ila kama roho yake ni ngumu, basi utamwambia, utamweleza shekhe, moyo wake ushakuwa ni mgumu kama jiwe, au ashaddu kaswa, au ukawa ni mgumu zaidi ya jiwe, haelewi. Lakini baada ya kuvutana, niambie, nipe sifa zao, Amirul Mu'minin akaona hakuna budi, basi nimwambie tu.
Amirul Mu'minina akaanza akasema, amma baadu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema amma baadu fa inna Allaha khalaqal khalqa hina khalaqahum ghaniyan an ta'atihim aminan min ma'siyatihim. Anaanza kwanza, anamwambia, hajaanza kumpa sifa hapa. Kwanza anaanza kumwambia vitu vingine, yani anamtengenezea njia vizuri. Kwanza amtambue Allah, halafu baada ya hapo anamletea sifa za wacha Mungu. Sasa anamwambia hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba viumbe, lakini alipokuwa anaumba vile viumbe, baada ya kuviumba viumbe vyote, ghaniyan an ta'atihim, Mwenyezi Mungu hahitaji ule utii wao kwake, hahitaji. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwambia ni tii, lakini ule utii wako kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja nao, haumnufaishi chochote, bali unakunufaisha wewe. Lakini bado anasema amina min maasiyatihim, na yale mabaya maasi watakayoyafanya Mwenyezi Mungu yuko mbali kabisa, yuko mbali na hayo mabaya watakayoyafanya, wala hayampati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatakupata wewe, kwa sababu maasi hayamdhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utiifu haumuongezei kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali unakunufaisha wewe. Li'annahu la tanfa'uhu ta'atun man ata wala tadhurruhu ma'siyatun man asa. Ile taa yako kwa Allah haimnufaishi, bali inakunufaisha wewe. Na yale makosa hayamdhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatakudhuru wewe. Faqassama bainahum maayishahum, Mwenyezi Mungu akawawekea au akaviwekea viumbe vyake kila mmoja na maisha yake. Kila mmoja ana maisha yake, kila mmoja anaishi kwa mtindo wake, kwa namna yake. Wa wada'ahum minad dunya mawadhi'ahum, na akamweka kila mtu katika hii dunia sehemu yake. Shekhe, kwa nini wewe ulikuwa ni mtu wa Dar es Salaam, haukuwa ni mtu wa Kigoma? Allah Subhanahu wa Ta'ala wadaaka fihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia uwepo pale, lakini sio bimaana aljabri tabaan, sio kwa maana ya kwamba amekulazimisha ukae pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuweka kila mmoja sehemu yake, kila mmoja na maisha yake. Shekhe, usije ukatamani maisha ya mwenzio, usije ukatamani nyumba anayokaa mwenzio, usije ukatamani gari analotumia mwenzio, kwa sababu lile gari au nyumba ndiyo imemkuta anatakiwa aishi vile. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia aishi vile. Lau ungepewa nyumba kama ile ungekimbia. Lau ungepewa gari kama lile ungekimbia. Lau ungewekwa mahala alipo ungekimbia. Ndiyo maana Allah kwa hikma yake akamuweka kila mmoja sehemu yake, akamuweka kila mmoja na maisha yake. Anastahili akae katika sehemu hii, aishi kwa namna hii. Huyo ni Amirul Mu'minin. Sasa anaanza anasema, falmuttaquna, wale wacha Mungu, hum ahlul fadail, ni watu wanafanya mambo mema, ni watu watukufu, ni watu wema, ni watu wazuri.
Mantiquhum sawab, wanapozungumza shekhe hawasemi uongo, wanapozungumza hawadanganyi, la yakdhibuna, hawasemi uongo. Wamalbasuhumul iqtisad, lakini wanavaa nguo za kawaida, wanavaa nguo za kawaida. Shekhe, nguo za kawaida ni nguo za namna gani? Shekhe, nguo za kawaida ni uvae kanzu imepasuka. Nguo za kawaida uvae ni nguo chafu chafu. Haina maana ni nguo za kawaida ziwe zimepasuka, ziwe ni chafu, ndio unaitwa kwamba unavaa nguo za kawaida. Haina maana ile. Unavaa nguo ambayo inastahili uvae, hiyo ndiyo inaitwa kwamba umevaa nguo ya kawaida. Unastahili uvae nguo inayoendana na sehemu ile, unatakiwa uvae nguo gani? Sio kwamba uwe na zuhudi bwana, basi niwe na kanzu moja. Ile watu wamezoea kusema na nguo moja au kauka nikuvae. Yaani ndiyo hii ukishafua unaiambia basi kauka nikuvae, sina nyingine. Ni kwamba ana mavazi ya kuvaa yanalingana na sehemu ambayo anatakiwa ayatumie. Kama unatakiwa uvae kanzu na kofia sehemu ile, anavaa kanzu na kofia. Anatakiwa avae suti sehemu ile, kuna makafiri hawana dini, hawatambui Uislamu. Unaenda na kanzu yako na kofia yako na tasbihi kubwa, shekhe, wewe utakuwa ni maonyesho pale. Wao hawana dini, hawatambui. Shekhe, unavaa suti yako safi, halafu unaenda unashiriki mambo yale. Unavaa nguo ambayo inaendana na sehemu zinazotakiwa kuvaa. Sifa za wacha Mungu ni nyingi, lakini itoshe tu hawasemi uongo. Malbasuhumul iqtisadi, wanavaa nguo inayostahili kuvaliwa. Wamashyuhumut tawadhu, wanapotembea shekhe hawajigambi. Shekhe, ukitazama katika ulimwengu wa sasa umeharibika na vijana wanaharibika. Ili aonekane yeye yuko vizuri, basi kutembea kuna mwendo fulani. Yaani anaweza kwenda kutoka hapa mpaka pale akatumia mwendo mwingine, na anarudi akatumia mwendo mwingine. Akipita mbele ya vijana wenzie anatumia mwendo mwingine. Yaani ni mtu anaenda kama vile amejaa, ni bouncer huyo. Lakini akipita sehemu za akina dada anaenda anaonekana ni mcha Mungu, mcha Mungu, tena anasalimia kabisa, anawasalimia kabisa akina dada, habari jamani, hamjambo. Lakini wanaume wenzie anapita pale wanamwambia shekhe, hata salamu basi. Anasema ah, salamu za nini shekhe wangu, kila mmoja ana yake. Yaani kila sehemu ana kitu cha kutumia, lakini kile kitu anatumia linafsihi, kwa ajili yake, anatumia kwa ajili yake na malengo yake. Tunapotea. Wa mashyuhum tawadhu, Amirul Mu'minin anasema kutembea kwao ni kutembea kicha Mungu, sio kujigamba. Shekhe, shekhe wanatembea vizuri tu. Ghaddu absarahum amma harrama Allahu alaihim. Shekhe, wanafumba macho katika vile vitu ambavyo Allah amewaharamishia, sio halali yao kutazama. Shekhe, sio halali yako kumtazama binti, si mke wako unamtazama. Lakini leo akipita binti shekhe, yani anaanza kutokezea, anatazamwa tu, anatazamwa tu mpaka anaishilia wapi shekhe, bado anatazama tu, bado anaenda tu.
Kuna bwana mmoja siku moja hapa kwenye ghadhu absarahum, wanafumba macho yao katika vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewaharamishia, si halali yao. Yule bwana katika tembea tembea, wanatembea wanatembea, sasa wakafika sehemu akapita binti. Halafu ona shekhe, watu wanatumia mambo vibaya, wanatumia mambo vibaya kwamba an-nadharu ula laka, yani kwamba ukishamtazama mwanamke ile mara ya kwanza hakuna tatizo, ukimtazama ni sudfa, yani imetokea tu, ni ghafla, huyu hapa, hakuna tatizo. Lakini wasani alaika, ile ya pili utakuwa umetaka wewe, ni makosa ile. Sasa wanaitumia ile ile, bwana akasema an-nadharul ula laka, ile ya kwanza ni ya kwako, kwa hiyo hakuna ubaya, unaweza ukamtazama. Binti katokezea, jamaa anatazama, tusitaki niangalie kwingine kwa sababu naambiwa ile ya kwanza haina makosa, hakuna tatizo. Shekhe ile ya kwanza hataki kuiacha, basi anamtazama tu na huku anatembea, anamtazama, anatembea, anamtazama, anatembea, anamtazama, anatembea mpaka ikafika anagonga kichwa chake, anagonga kichwa chake na mbao zilizokuwa na misumari, akapasuliwa katika uso wake, akajeruhiwa, uso ukawa unatoa damu. Sasa anaulizwa ma hadha, anasema an-nadharu ula lak, kwamba kule kutazama mwanzo haina tatizo. Sasa na mimi shekhe niliamua nitazame tu kwa sababu ile ndiyo ya kwanza, ndiyo mwanzo, sijageuza nikatazama tena, ndiyo yamenikuta haya. Shekhna, usitumie ujanja kwa ajili ya kujihalalishia vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo wacha Mungu wanafunga macho yao katika vile vitu ambavyo ni haramu kwao kuvitazama. Sifa za wacha Mungu ni nyingi, lakini tusome khutba ya Amirul Mu'minin, tutazielewa vizuri, tutazipata vizuri. Lakini tuyafanye haya hali ya kuwa tunatambua yale tunayoyafanya, tunatanguliza lil akhira, tunatanguliza kesho, tusije tukafanya kwa ajili ya dunia tukawa ni watu wenye kuangamia. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Naihusia nafsi yangu pia kuwahusia ndugu zangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye mambo lighadina, tufanye mambo kwa ajili ya kesho yetu, tusifanye kwa ajili ya leo yetu. Tufanye kwa ajili ya kesho yetu, tufanye kwa ajili ya faida ambayo tutaipata baada ya leo, faida ambayo tutaipata baada ya kufa. Lakini ukifanya lidunia utakuwa ni mtu mwenye hasara. Ni lazima shekhe tuwe ni wacha Mungu, na sifa kama tulizozitaja Amirul Mu'minina anatueleza. Nitachukua sifa hapa kidogo, halafu tumalizie khutba yetu. Amirul Mu'minina anasema wale wacha Mungu wa kisawasawa, wacha Mungu wa kisawasawa, Huwa ni watu wenye kuswali sana, watu wenye kusimama usiku. Wa amma lailu fasafuna aqdamahum talina liajzai lquran wayurattilunaha tartila. Wanasoma Qurani, wanasimama usiku, wanaswali salatul laili, wanaswali swala za usiku, wanaswali sana suna, lakini baada ya hapo wanasoma Qurani, wanaisoma Qurani. Leo Qurani haisomwi. Leo Qurani imekimbiwa. Leo Qurani ni mahajura. Qurani imehamwa shekhe. Mtu anaisoma kwenye swala, akishamaliza kuswali hana habari na Qurani, hana habari na Qurani, hana habari kabisa, hana shughuli nayo. Au anaisoma sababu ni shekhe amealikwa, basi akasome kwenye khitma, basi pale ndio atakutana, anasoma sana, alhamdulillah anasoma. Lakini baada ya hapo Qurani haisomwi. Na Mtume alishalisema hili, yati zamanun, kuna zama zitafikia, la yabqa alquran illa ismu, Qurani haitobakia isipokuwa ni maandishi tu. Watu wana Qurani, wana misahafu, kila mmoja ana msahafu wake nyumbani, lakini muulize ule msahafu kwa siku unafungua mara ngapi? Shekhe ana Qurani nyumbani kwake kwenye kabati, imekuwa ni kama pambo la Muislamu. Ana Qurani. Shekhe, unakosa Qurani, imekuwa kama vile ni hirizi. Shekhe, ukikosa Qurani ni haramu, lakini mwambie unaisoma, hakuna. Lakini simu ishakuwa ni damu ya mtu, halali mbali na simu shekhe. Message ikiingia hata usiku anachukua simu, nani katuma? Lakini Qurani iko pale inakwambia shekhe nisome, shekhe aya moja, shekhe soma. Naambia insha Allah, insha Allah kwenye swala nitasoma suratul Fatiha, nitasoma kul huwallah, nitasoma zile sura fupi fupi. Inshallah pumzika kidogo. Au kwenye khitma basi nitasoma juzuu moja na kujikaza kaza. Shekhe, tutamaliza saa ngapi? Shekhe, tunasoma qiraa moja au juzuu nzima? Shekhe, ukipewa anza kusoma. Lakini anafika anauliza tutasomaje? Ni qiraa au nusu au juzuu nzima? Shekhe, anza kusoma. Lakini simu ni damu, Qur'ani itahamwa. Lakini wacha Mungu wanaisoma Qur'ani, wayuratiluna tartila, wanaisoma kwa kufahamu, kwa kuzingatia. Wayuhazinuna bihi anfusahum, katika aya zile ambazo wanaziona ni aya zenye huzuni, basi wanahuzunika. Katika aya zile ambazo ni aya za furaha zinawafurahisha, wanafurahika. Lakini leo hiyo imesahaulika. Shekhe hakuna. Shekhe imamu ukisimama ukasoma sura ndefu, kila mmoja kesho utasikia shekhe na udhuru, nataka niswali haraka haraka niondoke. Imamu anasoma sura ndefu. Ndugu zangu, ni lazima tuwe ni wacha Mungu, ni lazima tuandae mambo ambayo ni mazuri kwa ajili ya kesho yetu. Ya ayyuhallazina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli wa sallim ala Fatimati Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sibtay rahma al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn as-Sajjad wal-Baqir was-Sadiq wal-Kadhim wal-Ridha wal-Jawad wal-Hadi wal-Askari wal-Qa'im al-Hujja al-Mahdi alladhi lawlahu lasakhat al-ardu bi ahliha. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.